Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ibada ya uzima tele inaletwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa kanisa la Manifest. Tutakuwa na maombi ya uponyaji na kufunguliwa dhidi ya magonjwa, vifungo, maonevu ya adui. Lakini tutatangulia kusikia neno la Mungu. Tuanze na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo ni siku tena njema ambayo Baba imekupendeza wewe kupata kusikia kweli ya neno lako. Siku ya leo ni siku njema tena, Mungu wetu, kukutana na pendo lako, kukutana na wema wako, kukutana na uzima ulio katika pendo lako la ajabu, e Mungu wetu. Siku ya leo ukaende kutuponya mioyo yetu. Siku ya leo ukaende kutuponya magonjwa, ukaende kutuponya na kila namna ya udhaifu wa adui. Tunakushukuru Baba yetu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo somo letu linahusu uhuru mbali na dhambi, mbali na mauti. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Narudia tena. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sikiliza hili andiko linasema sheria ya Roho wa uzima. Anaposema sheria ya Roho wa uzima, ana maana kanuni, nguvu ya Roho wa uzima unaotoka kwa Kristo Yesu. Na hivyo mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili, aliyekutana na Kristo akazaliwa mara ya pili, kuna nguvu ndani yake. Hii nguvu inatenda kazi kwa njia ya Roho, Roho wa Mungu. Hii nguvu inaitwa ni nguvu ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Inatenda kazi kupitia Roho wa Mungu ndani yake. Ndio maana anasema sheria ya Roho wa uzima, yani kanuni, nguvu, principle ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Na hii nguvu unapokutana nayo, mtu aliyezaliwa mara ya pili anapokutana nayo, inamweka huru, inamfungua, inamfungua. Na hapa katika andiko hili tumeona kwamba inakuweka huru mbali, anasema mbali na dhambi. Anaposema dhambi, ana maana ya uovu wa moyo. Jambo lolote lililo kinyume na upendo ni ovu, ni uovu. Jambo lolote dhidi ya ndugu yako lililo kinyume na upendo ni jambo ovu. Sasa unapokutana na nguvu hii na ikaingia ndani yako, inakuweka huru. Maana anaposema kukuweka huru, maanake ni kusema uovu wowote ni gereza, ni utumwa, ni kama minyororo iliyowafunga watu. Mara nyingi mtu angetamani atembee na moyo mzuri, watu wangetamani wawe na moyo safi, lakini anajikuta yuko gerezani, Anajikuta amefungwa, hana namna ya kujifungua, hana namna ya kuwa huru, lakini yuko gerezani. Na ndiyo maana hii nguvu Biblia inasema inakuweka huru, maanake inafungua ile minyororo ya uovu, minyororo ya chuki, minyororo ya uchungu, minyororo ya kuchukia, minyororo ya kudharau, minyororo ya hasira. Nguvu hii inakufungua katika minyororo hii, inakuweka huru mbali na dhambi. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema, natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Narudia tena, Warumi 5 mstari wa 5, Biblia inasema, natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo ina maana kwamba kitendo cha mtu kuzaliwa mara ya pili, anasema pendo la Mungu limemiminwa. Nilisema katika kipindi kilichopita ya kwamba sio sisi tunaanza kupenda, ni Mungu anaanza kupenda. Ni Mungu anamimina pendo lake ndani ya mioyo yetu. Ni Mungu ameanza kutupenda. Mungu ameanza kutusogeza karibu. Tunauhisi upendo wa Mungu, tunahisi kukaribishwa na Mungu, tunahisi kuwa karibu na yeye kwa nguvu ya pendo lake. Kwa anasema pendo la Mungu limemiminwa katika mioyo yetu, na kitendo cha lile pendo kumiminwa ndani yetu ndicho kinaleta matokeo yetu sisi ya kupenda pia. Ndio kinaleta ile nguvu ya kutufungua kutoka katika minyororo ya dhambi, minyororo ya uovu. Hii ndio nguvu inatuweka huru mbali na ile nguvu iliyotukamata, inayotukamata ya kutenda mabaya. Mtu anasema, mchungaji, ninatamani kusamehe lakini siwezi, najitahidi, haiwezekani. Hasira ni nyingi, najikuta nimekasirika, najikuta nimefanya mambo ya mabaya ya hovyo kwa hasira, lakini nashindwa kubadilika. Hii ni kwa sababu ya ile nguvu inayomkamata mtu, kiasi kwamba hata angetamani kufanya jambo zuri anashindwa, kwa sababu ni nguvu inayokukamata na kukuweka mateka. Lakini pendo hili la Mungu linapomiminwa ndani, na hii nguvu ya uzima inakuweka huru, inakufungua, inakufungua dhidi ya dhambi, inakufungua dhidi ya makosa, inakuweka huru kabisa dhidi ya uharibifu. Unajikuta unaanza kutembea katika pendo la Mungu. Unajikuta unaanza kupenda. Unajikuta moyoni unasikia kuachilia, kuachilia waliokuumiza, kuachilia waliokukosea, kuwapenda hata ambao usingewapenda kwa namna ya kawaida, lakini unasikia moyoni kuwapenda, unasikia moyoni kuwajali. Maana yake ni kwamba iko nguvu ndani yako ya kushinda uovu. Unatembea katika nguvu itokayo juu, na moyo wako unakuwa ni moyo wa ushujaa, moyo wa ushindi, moyo wa uzima. Nataka tuangalie tena kipengele cha pili. Anasema, tuliona pale ya kwamba kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Hiyo ilikuwa namba 1, lakini na mauti, hiyo ni namba 2. Kwa hiyo sheria hii nguvu iliyo katika uzima wa Kristo, hii nguvu ambayo inatenda kazi kupitia Roho wa Bwana. Hii nguvu inayotenda kazi kupitia Roho wa Bwana inakuweka huru, si tu mbali na uovu wa moyo, lakini inakuweka pia huru mbali na nguvu ya mauti. Kumbuka, shetani huleta mauti. Mtu anapozaliwa mara ya pili, hii nguvu inapoingia ndani yake inamfungua katika mauti. Mauti nayo ni gereza. Tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka. Bwana asifiwe sana. Kwa kitendo cha kumwamini Kristo na kuzaliwa mara ya pili, tayari kuna nguvu ya uzima wa Kristo, nguvu ambayo inasababishwa na Roho wa Bwana aliyoko ndani ya kila aliyezaliwa mara ya pili. Nguvu hii imekuweka mbali, imekuweka huru mbali na gereza, mbali na utumwa wa mauti. Na unaposema mauti, manake ni uharibifu katika mwili, maradhi, magonjwa, mateso ya kila namna yanayoletwa na ibilisi, yanayoletwa na adui. Huu ni uzima, huu ni uhai, hii ni afya ambayo inaletwa ndani na Roho wa Mungu. Katika Luka 10 mstari wa 19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Yaani anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Anaposema nyoka na nge, manake ni uharibifu wote wa adui, nguvu zote za yule adui, magonjwa, maradhi ya kila namna. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni maradhi gani, haijalishi bakteria wa aina gani, lakini yote haya anasema nimewapa amri ya kukanyaga. Manake ni kwamba wako chini ya miguu yetu. Kitendo cha kuzaliwa mara ya pili, mambo haya yanakuwa chini ya miguu yetu. Tuna uwezo wa kuyakanyaga. Tuna uwezo wa kuyakanyaga. Manake ni kwamba tuko juu, hatuko chini ya mamlaka yake. Tumezaliwa, tunazo nguvu, nguvu ya uzima wa milele. Ndugu yangu, nataka nikuombee, niombe, nikuombee ili kusudi mambo mawili yapate kufanyika. Inawezekana uko hapa, uko katika kifungo, moyo wako unakutesa, kuna mambo yako ndani yako na unatamani ubadilike, unatamani uwe vizuri. Kuna mtu anatembea anasema fulani ana hasira nyingi sana, na wewe kuna mambo ndani ya moyo wako utamani awe hivyo. Unatamani uwe vizuri, unatamani usibebe chuki dhidi ya watu, unatamani ubebe upendo zaidi, unatamani ubebe neema moyoni kwa ajili ya watu, unatamani uwe mtu mzuri kwa watu, lakini unashindwa. Bwana yupo kukusaidia. Lakini pia inawezekana unasumbuka na uharibifu wa adui katika mwili wako, magonjwa, kila namna ya uharibifu, madeni, hali mbaya za kiuchumi, uharibifu wowote ule watoka kwa yule adui.
Lakini Mungu amekuja kupitia Yesu Kristo ili kutuweka huru. Sasa nataka niseme neno moja. Inawezekana hujamkubali Kristo, hujampokea Kristo, hujazaliwa mara ya pili. Lakini tuliposoma hapa inaonekana aliye na ushindi wote katika mambo haya ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, nataka niombe pia pamoja na wewe ili uzaliwe mara ya pili. Yesu awe Bwana wa maisha yako siku ya leo, ili utembee katika uhuru dhidi ya dhambi na uhuru dhidi ya mauti. Na kama wewe tayari umezaliwa mara ya pili, nitakuombea ili kusudi macho yako yazidi kutiwa nuru, uzidi kutembea katika uhuru huo, uhuru dhidi ya dhambi na uhuru dhidi ya mauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema Mungu wetu. Siku ya leo tena ninapokuja mbele zako nikimleta mwanao ili Baba, kwa huyu ambaye hajazaliwa mara ya pili, siku ya leo iwe ni siku ya mabadiliko, akuone wewe na ukapate kumzaa. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, umpokee. Wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili, sema katika moyo wako ya kwamba Baba, ninakupokea, ninapokea msamaha wako, ninapokea msamaha wako Baba. Damu ya Kristo inisafishe, initakase, niwe huru tangia leo. Leo iwe ni siku yangu ya mabadiliko makubwa, ili nipokee uzima ulio katika wewe, katika jina la Yesu, amen. Nataka nikwambie Baba, yeye ni mwaminifu, amekupokea na ameweka neema ndani yako. Utaendelea kusikiliza mafundisho na kukua katika neema ya Bwana. Yule ambaye tayari umekwisha kuokoka, umekwisha kumwamini Kristo, ninataka nikuombee pia, macho yako yatiwe nuru. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu, macho yake yatiwe nuru zaidi, ili azidi kuona uhuru huu alionao ndani yake. Neema hii ikatende kazi katika mwili wake, neema ya uzima, neema ya uponyaji, neema ya upendo. Akatembee katika upendo wa kweli, akatembee katika kufunguliwa, akatembee katika uhuru ulio wa kweli, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nataka niombe kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Ikiwa una mahitaji mbalimbali katika mwili, unaumwa, labda una magonjwa, tumesikia neno ya kwamba Mungu yeye baada kutuzaa mara ya pili, tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Maana yake nguvu zote za yule adui ziko chini ya miguu yetu. Hatui tena katika kugandamizwa, hatui tena katika gereza. Na kama uko katika gereza leo, siku ya leo utoke, maana wewe uko juu, umekanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru maradhi, magonjwa, nguvu zote za yule mwovu zipate kushindwa katika jina la Yesu, na zitoweke kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru ulio katika Kristo. Pokea neema iliyo katika Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu, umeshinda kifo na mauti. Maradhi yako chini yako, magonjwa yako chini yako, udhaifu uko chini yako, kila namna ya uonevu uko chini yako. Una uwezo wa kukanyaga kwa jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu, uko huru. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Tembea katika uzima kwa jina la Yesu. Tembea katika ushindi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anasumbuka na kila namna ya vifungo, Labda vya kibiashara au vya kazi vipate kufunguliwa. Wewe ni mwana wa Mungu, tembea katika uhuru, tembea katika kufunguliwa, uwe na nguvu, usimame kwa ujasiri katika kazi, katika biashara, songa mbele, kusiwepo na kitu kinyume chako, kusiwepo na kitu cha kukuzuia. Uko huru ndani ya Kristo, uko huru katika Kristo, uko huru katika Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa mara ya pili. Wewe ni mwana wa Mungu. Nguvu zote za yule adui ziko chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Kesho tutakwenda kuomba kwa ajili ya mahusiano. Ikiwa kuna mtu ambaye ana shida katika mahusiano au yule ambaye hajaoa au kuolewa lakini anatamani apate mwenza aliye sahihi, basi tutakwenda kuomba kwa ajili ya hilo. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Kama una swali lolote, kama unahitaji ushauri, na kama una ushuhuda wa kile kimefanyika moyoni, wako wengi wametoa ushuhuda wa vile Mungu alivyowasaidia kupitia mafundisho haya pamoja na maombi. Tafadhali niandikie kwa namba ya 0713 78 76 74. Mungu akubariki sana. Amen.